Mimi huwa naamini hivi, Mungu akimleta, kama wewe ni mkaka, Mungu akimleta mdada kwako, Mungu amekuamini kwa kiwango ambacho anaamini wewe unaweza kuiongeza thamani ya yule dada.
Yes.
Kama wewe ni dada, Mungu akimleta mkaka kwako, manake kati ya wakaka wengine wote Mungu ameona wewe unacho kitu cha thamani cha kumfanya yule kaka aongezeke, azidi, akue, astawi. Sasa watu wengine badala ya kumfanya yule astawi ndio unamdidimiza.
Unakula kondoo.
Ukimpenda huyo dada hautachepuka, kwa sababu furaha yake ndiyo mafanikio yako, huzuni yake wewe umefeli. Ukimpenda yule dada hautataka kumuumiza, hautafanya jambo ambalo utataka kumuumiza, ni kwa sababu umempenda. Ukiona unajiamulia tu unavyotaka kufanya bila kumfikiria yeye kwanza, hujapenda na hujui what love is.
Yes. Love is expensive.
Kwa hiyo nilitamani sana.
Love is not about you, it's about him or her.
Huwa napenda kutoa mfano huu. Sasa ni vile muda wetu hautoshi, lakini nilitamani Alice utupe na ule mfano wa yule dada yule wa Mabibo Hostel. Kuna huyu kaka anaitwa Dave nafikiri. Ni mume wa mwimbaji Mercy Masika. Unamfahamu Mercy Masika eh? Aliimba ule wimbo wa siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba. Basi basi. Siku moja, watu mnapenda ubuyu, yani nilivyosema siku moja tu mmetulia. Siku moja nilikuwa nafuatilia usaili au interview, walikuwa wanahojiwa na mwandishi mmoja wa habari. Sasa yule mwandishi wa habari akawa anamuuliza yule mume wa Mercy Masika kwamba wewe mke wako ni maarufu sana, alafu wewe ni kama hata watu hawakujui, yani hata wewe sasa hivi ninavyoongea umjui, wewe unamfahamu mume wa Mercy Masika? Si umeona eh? Sasa akamuuliza, huwa haikupi shida labda mnatoka mnaenda kwenye tamasha, kila mmoja anataka amshike mkono Mercy Masika, mpaka hata wewe mwenyewe wanakupiga kikumbo kwa sababu wanajua ni mtu baki tu, wanataka wamshike mkono mke wako wapige naye selfie, wewe hata wakikukanyaga haikupi shida. Nilitamani sana nisikie jibu la yule mume wake, na lilinitia moyo sana. Alisema hivi, mimi kazi zote za background za mke wangu ninafanya mimi. Mimi nimekaa mahali ambapo sionekani, lakini ukiona mke wangu anafanya vizuri, anastawi, ujue kazi yote hiyo behind the scenes nimefanya nani? Mimi. Lakini alimalizia na sentence moja ambayo ilinigusa sana, akasema hivi, mimi natamani sana mke wangu aongezeke viwango, hata kama kuongezeka kwake kutahitaji mimi nisijulikane kabisa, niko tayari kutokujulikana kabisa. Kama kutokujulikana kwangu kutamfanya mke wangu azidi kufanya nini? Azidi kuinuka. That is love. Lakini kwa nature ya kiwanaume, mwanaume yeyote angetamani ajulikane kwamba mimi, nyie mnamshangilia huyu, lakini mjue kwamba mimi ndio nani? Mwamba, nipo hapa.
Takanyaga mpira mimi.
Nikiamua kuharibu naweza kuharibu hata huyo mnayemshangilia mtamuona tena. Lakini it takes love kutoa kauli kama ile.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukitupa ule ushuhuda tutakuwa tumemaliza, maana yake muda wetu umeisha.
Nilipokuwa Mabibo Hostel, mimi nilikaa Mabibo Hostel. Siku moja nilienda kusoma kwenye chumba kimoja, si kusoma, kumpitia rafiki yangu tukasome. Kwa sababu niona muda unaenda haji. Nikaenda chumbani kwao. Nimeingia chumbani kwao, walikuwa na dada zetu ambao wako room moja, walikuwa wanne, yeye alikuwa watano, wawili walikuwa wamebebana. Sasa nimeingia pale, sijajua, niliwasalimia wote, walinijibu kasoro mmoja. Sasa kule Mabibo Hostel zile meza zimejengewa hivi ukutani, alafu kuna dirisha kubwa, mlango huko nyuma huko. Kwa hiyo nimeingia huko nyuma, kuna vitanda, alafu meza imezunguka. Huyu dada alikuwa amekaa ameelekea dirishani anasoma straight.
Yeye sikumbuki hata kama alinijibu salamu, ila tu sijui nini kilifanya nimuulize. Nikamwambia Ade, na test? Akasema mm. Nikamwambia okay. Hiyo ni timed. Ageuki, mimi nimekaa kule. Nikasema assignment. Sasa baadaye wakacheka kama mlivyocheka hivi, wale waliokopo chumbani, walikuwepo karibu wote. Sasa nikashangaa. Maswali naumuuliza Ade na kucheka kwa hawa sikuona uhusiano. Baadaye mmoja akasema tukwambie basi Alice, Ade mwenzako hiyo assignment amepewa na Kisuu, na Kisuu mwenyewe anakuja na Ade hajamaliza. Ala, amepewa na Kisuu. Baadaye ndio rafiki yangu akaja kunipa mkanda. Kisuu ndio mpenzi wa Ade, alisoma pale mwaka mmoja akaondoka Biko. Sasa dada alikuwa nyuma yake mwaka mmoja. Kwa hiyo brother alikuwa anakuja anamfundisha, anampiga shule, anamwachia assignment. Unajua Ade alimaliza pale Mlimani with flying colors. Asante kwa nani? Asante kwa nani? Lecturers. Waliokuwa wanamfanya Ade asome vile ni lecturers. Ni nani? Kisuu. Mimi nikasema yani wazazi na walimu na professors wangejua, wakaka wote wangekuwa kama Kisuu, kila mtu angeambiwa kapate wa kwako, kapate wa kwako. Kwa sababu alichokuwa anakiona yule kaka alikuwa anamuona mke ndani ya yule msichana. Sasa huyo wa kwako anayekupenda huwa anafanya nini kwa maendeleo yako? Anafanya nini kwa shule yako? Ukifeli ukapata shida inamsumbua? Inamshughulisha hata? Fikiria mara mbili mbili, yani mambo tunayoita uhusiano leo. Na ujue hivyo alivyo leo ndivyo atakavyokuwa mkiingia ndani. Yaani usitegemee kwamba huku ni mchungwa kule mbele atakwenda kuwa mpera. Kama sasa hivi ni mchoyo ndio atakuwa mchoyo hivyo hivyo. Kama sasa hivi ni mbaya mkali, yani atakuwa hivyo hivyo. Yani usitegemee kule atatokea mwingine. Kama sasa hivi analalalala ovyo na wewe na wengine, ataenda kulala nao kule hivyo hivyo. Wa mbili havai nini? Msiwe mna mategemeo ya uongo. Yaani ndio hapo mnaposemaga love is blind. Mmeona love ilivyo ni tofauti na yale mauzauza mengine. Tusijitie upofu. Mtu ambaye hajaweza kujizuia leo, kwa hiyo ukiwa mke wake ndio atajizuia? Nini kitakuwa kimetokea cha ajabu? Tena hapo si ndio amekuzoea kabisa. Yaani wakati huu hata wakupretend ameshindwa kujizuia, analalala ovyo na wewe. Anakuomba, anakubembeleza ulale naye, manake madelila wako wengi. Uwe na uhakika hivyo alivyo ndivyo atakavyokuwa na kesho. Kwa hiyo usitegemee muujiza kwamba tukiingia kwenye ndoa atatulia. Alikudanganya nani? Ndoa sio tiba ya zinaa. Full stop.
Madam, ngoja, madam, rudia hiyo sentence hapo.
Ukitaka kuacha acha sasa. Ndoa sio tiba ya zinaa. Kabisa, I'm telling you. Wa mbili havai moja. Umeshazoea kupita kwenye mapicha na kufunua manguo ya watu, kuona manyuchi meusi ya njano ya kijani mekundu. Leo ufungiwe na aina moja, utaweza wapi wewe? Unahitaji ukombozi sasa, uingie kwenye ndoa umepona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tunadanganyana na ndio maana tuna matatizo mengi. Lakini matatizo ya ndoa, mimi nawaambiaga vijana, nawaona kabisa mkiwa na matatizo ya ndoa leo. Matatizo ya ndoa mtu anayaanza lini? Leo. Kwa sababu tabia unayoishi sasa ndio utakayoishi ukiwa kwenye nini? Kwenye ndoa. Kama hajui kujipanga, hajui kujisimamia, unategemea atajua kujisimamia akiingia kwenye ndoa? Tuiache ndoa, tunaisingizia mambo mengi, ni matatizo yetu tunaisingizia ndoa. Ndoa inaga shida. Ndoa is perfect plan of God, I want to tell you. Mungu hakutengeneza kitu dhaifu. Sisi ndio tunaingia na matatizo. Hauko tayari kuwa mke, hauko tayari kuwa mume. Umeshafungamanishwa na wadada wa kutosha, umeshafungamanishwa na wakaka wa kutosha, huko nyuma wanakuvuta nyuma. Una ladha za kila aina. Aisa, unahitaji kujikung'uta huku kabla, ili ukifika kule kichwa kikatulie. We mtu umeshatolewa akili, huna akili kabisa. Utakuwaje mume bora? Biblia inasema alalaye na mwanamke hana, vivyo hivyo alalaye na mwanaume hana. Shika hiyo.
Chizi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeisha, lakini naomba nimalizie ka point kamoja aka.